Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji wangu, asante kuendelea kuwa nasi katika chaneli yetu, tunakujuza mambo mbalimbali usiyoyafahamu. Naomba mpenzi msikilizaji, awali ya yote usubscribe chaneli yetu, pia uendelee kujifunza haki yako ukiwa umeingia pengine mikononi ama kwenye dhima ya kutafutwa na FBI. FBI ni kitengo maalum cha uchunguzi ambacho kinajihusisha na makosa ama madai mbalimbali ambayo yako katika nafasi ama ngazi ya kimataifa. Hivyo basi hutumika kama sehemu ya nguvu ama maaskari ambao wanaweza wakamforce mtu kurudi katika nchi yake na kuweza kuendelea kutumikia ama kuingia katika kesi ama madai anayoshutumiwa. Haya ni baadhi ya maeneo yanayokaliwa na FBI duniani na sakata la hivi karibuni Mange Kimambi ameitwa na FBI. Mange Kimambi alivyoitwa na FBI kwenda kufanya mahojiano ya kwamba kwa nini anakuwa na tuhuma mbalimbali ndani ya nchi yake na ikiwezekana arudishwe ndani ya nchi ili aweze kuyajibu mashtaka ama tuhuma yake. Hivyo basi FBI haina dhamana ya kuweza kumkamata moja kwa moja mtu ikitokea labda umepewa kesi ya kuchunguzwa na FBI. FBI wanaweza wakakuita na ukakataa kwenda. Swala la kukataa kwenda kuhojiana na FBI sio kosa, ila kosa linaanza pale unapokuwa umehojiana na FBI halafu ukaonyesha kukwepesha ukweli. Hivyo Mange Kimambi amezuia kwenda maeneo hayo ili kuepusha kudanganya, maana kiuhalisia Mange Kimambi anayo makosa yake ama madhaifu yake kiasi kwamba angeweza kuzungumza kitu chochote cha kutaka kujitetea, kitu ambacho kingeweza kuwapa FBI dhamana ya kumpa kesi ya jinai na kumrudisha nyumbani, kiasi kwamba akisharudishwa nyumbani tayari anakuwa katika serikali ya Tanzania na inakuwa ni nyepesi zaidi kuingizwa nguvuni. Hivyo basi haya ni baadhi ya maeneo ambayo yanakaliwa na FBI duniani na unaweza ukatambua kwamba FBI ni kwa nini wanakuwa na nguvu lakini hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye migogoro ya namna hiyo kwamba wamforce mtu kurudi nchini. Hapana, sio sahihi kwamba waweze kufanya maamuzi ya moja kwa moja kumrudisha mtu nchini, ila wao wenyewe wanapokuja kukuchunguza unahitajika utoe taarifa za uwazi na ukweli. Na Mange Kimambi tunavyomfahamu ndugu yangu, si rahisi yeye kuweza kusema ukweli, kitu ambacho kitamweka nguvuni. Ndugu mpendwa msikilizaji, naomba uendelee kusubscribe channel yetu ili kila tunapotoa update uweze kujifunza vitu mbalimbali.